Hivi ni kweli ukiachana na mpenzi wako ndipo ambapo unagundua kwamba umepoteza kitu cha thamani zaidi? Watu wengi wanahisi hivi moja kwa moja kupitia Instagram, na hii yote na mjadala huu umetokana baada tu ya picha mbalimbali ambazo Tanasha ameziposti siku ya leo kupitia Instagram, na picha hizi zinaonyesha namna ambavyo Tanasha yupo mrembo. Hizi picha ni TBT, ni picha za zamani kidogo, lakini Tanasha kwa sababu alipendeza sana, huenda ameamua kuziposti tena kupitia Instagram na mambo yamekuwa hivyo. Hivi karibuni Tanasha amekuwa akiongelewa na mengi sana, lakini kitu ambacho watu wengi wanampongeza Tanasha ni namna ambavyo ana handle situation nzima ya usingle mother, ya yeye kama yeye ndiye mlezi pekee wa mtoto wake, kwa sababu Tanasha alishawahi kusema kwamba hakukubali kabisa kuchukua pesa kwa Diamond Platnumz ya malezi, na alisema kwamba kwa kazi zake ambazo anafanya atamlea vizuri kabisa mtoto wa huyo Naseeb Junior. Lakini kitu ambacho huenda mpaka kesho msanii Diamond Platnumz anajutia kutoka kwa Tanasha Donna, kwanza kabisa amepoteza mwanamke mrembo. Watu wengi wanasema kwamba kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao, basi Tanasha Donna kwa urembo anashika nambari 1. Lakini kwa muonekano, kwa sisi ambao hatukumjua huenda vizuri Tanasha Donna, tunasema kwamba si kwa urembo tu na kwa tabia njema. Tanasha Donna alikuwa ni kati ya wanawake ambao walikuwa low key sana, na ni wanawake ambao walikuwa si watu wa kutumia sana mtandao kama vile ambavyo wanawake wengine ambao Diamond Platnumz alidate nao. Kuna Zari, kuna Hamisa, walikuwa ni watu ambao wanajibizana sana mtandaoni. Hivyo kwa tabia njema, kwa tabia ya hekima, Tanasha Donna alikuwa ni mwanamke mzuri sana ambaye Diamond Platnumz alishawahi kudate naye, lakini huenda tulikuwa hatujui ya ndani. Sasa leo hii kuna picha moja, hizi picha ambazo Tanasha ameziposti leo, pale chini kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana, na comment ya kwanza kabisa inasema maneno yafuatayo. Inasema hivi, kwa nini Diamond Platnumz aliiacha hii pisi? Mbona ni mwanamke mzuri sana huyu. Kuna mwingine hapa chini anasema, jamani, hata mimi najiuliza maswali hayo hayo, mbona Diamond Platnumz alimwacha Tanasha Donna? Kwa sababu ni mzuri haswa, si mzuri wa sura tu, ni mzuri hata wa tabia. Lakini pia huyu hapa anasema kama ifuatavyo. Anasema shida ya wanawake wanapenda kuwapanda wanaume kichwani, hapo ndipo wanafeli. Kwa huyu hapa anasema tatizo la Diamond Platnumz ni muhuni tu na hakuna lolote. Sasa hapa kulikuwa kuna majibizano kati ya huyu aliyesema kwamba huenda Tanasha Donna alifikia hatua ya kumpanda Diamond Platnumz kichwani na vitu kama hivyo, na huyu hapa mwingine akasema hapana, Tanasha hakumpanda Diamond Platnumz kichwani, tatizo ni uhuni na kutotulia kwa Diamond Platnumz ndiko kulisababisha kuachana kwao. Basi hapo chini ninaomba uweze ukaniandikia kwamba unahisi ni kweli Tanasha Donna alimpanda Diamond Platnumz kichwani au unahisi tu ni tabia ya Diamond Platnumz kubadilisha wanawake kila siku na ndiyo sababu iliyofanya Tanasha na Diamond Platnumz kuachana. Hapo chini naomba uweze ukaniandikia komenti yako, lakini uweze ukaandika hapo chini sifa gani unahisi inamfaa sana Tanasha Donna na ni sifa gani ambayo unahisi ilipelekea Tanasha Donna kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Watu wengi wanasema kwamba huyu ni mwanamke wa pekee kabisa ambaye Diamond Platnumz alishawahi kuwa naye, kwa sababu sifa ya kwanza kabisa ni mwanamke mzuri, lakini sifa ya pili alikuwa ana tabia ya ukimya, alikuwa sio mtu wa kujibishana mtandaoni. Lakini sifa ya tatu na sifa nzuri kabisa ni kati ya mwanamke pekee kabisa ambaye ametoa photocopy kabisa ya mtoto ambaye ni Naseeb Junior. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali, kuwa na sisi muda wote, na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.